Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Tunawapongeza sana TAWIRI kwanza kwa kuweza kubuni kuwa na makongamano haya ya kiutafiti ya kisayansi na kuyaweza kuyaleta hapa. Wangeweza wakaamua wakaunganika na wenzao afu wakawa wanazunguka kwenye nchi zingine. Na kwa kweli tumewapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kupitia tafiti. Na mara nyingi tumekuwa kama serikali na taasisi zake tumekuwa tukitumia matokeo ya tafiti zao pamoja na mapendekezo. Lakini kubwa ambalo ukiangalia topic ya mwaka huu ambayo au mada kubwa ya msingi ya mwaka huu ni swala zima la mwingiliano kati ya wanyamapori na binadamu. Na ukiangalia kwa eneo kubwa tuna changamoto kubwa katika wilaya 81. Hizo ndio zina changamoto kubwa kubwa sana. Lakini kati ya hizo wilaya 44 zenyewe ndio zimekithiri zaidi. Kwa hiyo kupitia matokeo ya utafiti, sisi kama wizara tumeketi nao, tumeandaa mpango wa kuona sasa ni kwa namna gani tunaweza kukabiliana na mwingiliano huu wa wanyamapori pamoja katika maeneo ya binadamu. Kuona ni kwa namna gani tunaweza tukawa na matumizi ya teknolojia, mfano kuweza kufunga kola katika baadhi ya tembo, kuweza kufunga kola katika simba pamoja na wanyama wengine. Tumeshaweka katika eneo la Serengeti, tumeweka baadhi ya kola kwenye eneo la Mikumi na tunaendelea kufanya hivyo. Mkomazi mnafahamu kupitia faru na wengine, na tunafanya hivyo. Lakini vile vile kupitia tafiti zao tulibaini haswa katika kipindi cha kiangazi, haswa tembo na wanyama wengine wamekuwa wakitoka katika hifadhi kutoka nje katika maeneo wanaoishi watu, na mara nyingi haswa maeneo yanayosumbuliwa sana, maeneo ambayo unakuta yana kilomita 5 kutoka katika hifadhi watu wamejenga makazi, hao ndio unakuta wanasumbuliwa zaidi. Utasikia unaambiwa watu wameliwa mazao yao katika mashamba, wanapakana kwa kiasi kikubwa. Kwa kupitia matokeo hayo ya tafiti zao tumebaini pia solution moja wapo tunaweza tukaitumia ni pamoja na kuendelea kujenga mabwawa mengi zaidi, ili wanyama wanapokuwa wakati wa kiangazi hawana maji, badala ya kwenda kutafuta katika maeneo ya makazi, basi mule mule ndani ya hifadhi zetu tuwe na mabwawa mengi yanayotosheleza waweze kupata maji. Na tumefanya hivyo kwa upande wa Mkomazi na maeneo mengine, na tunaendelea kutenga bajeti kama serikali ili kuhakikisha kwamba kwa kiasi kikubwa tusitumie hela nyingi zaidi kulipa kifuta jasho na kifuta machozi, lakini wakati huu huo watu wanapoteza maisha, ili kuhakikisha kwamba tunaweza kukabiliana na changamoto hii kwa kiasi kikubwa. Kwa eneo lingine tunapambana pia kupitia matokeo ya kazi za TAWIRI na kupitia makongamano haya ya kiutafiti ambayo wameyafanya ya kisayansi. Tunaendelea pia kuangalia ni kwa namna gani tutatumia elektroniki. Kuna mfumo unauita geofencing. Unaweza ukaweka kupitia mpaka wa hifadhi ukaunganisha na elektroniki, mnyama akitoka wewe ndio una seti. Je, akitoka kilomita ngapi iweze kukupa alamu au kukupa ishara kujua mnyama ametoka, na hatimaye askari wetu wa wanyamapori katika wilaya na katika vijiji waweze kuwarudisha mapema na kuweza kuchukua hatua ili kupunguza changamoto hiyo na madhara kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ni kupitia tafiti zao na matokeo ambayo wamefanya tumeweza kuchukua hatua mbalimbali na bado tunaendelea kuwatumia, na hasa tukitambua kwamba ni taasisi ya serikali na ni taasisi ambayo pia iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Leo ni siku muhimu sana katika ulimwengu wa sayansi. Tuko katika kongamano la 14 la kisayansi la kimataifa la TAWIRI, na lengo la kongamano lolote lile au kongamano kama hili ni kusambaza matokeo ya tafiti ambazo zimekwisha fanyika. TAWIRI sisi ni wanasayansi, kazi yetu ni kufanya tafiti na tafiti hizi ukishazifanya, usiposambaza matokeo ya tafiti ulizozifanya, then tafiti zile zinakuwa hazina maana. Na tafiti hizi, haya matokeo yake ndiyo yanayosaidia uhifadhi na kuendeleza utalii. Sasa hapa tumekutana leo na tumekutana mataifa zaidi ya 22 duniani, na lengo kubwa ni kubadilishana taaluma na matokeo ya kiutafiti ambayo tumeyafanya kwa miaka miwili iliyopita. Sasa matokeo haya mwisho kabisa yanatumika katika kutengeneza sera za uhifadhi, lakini pia yanatoa elimu kwa umma.
Maisha jumuishi yatawezekana kama jamii vile vile itaendelea kunufaika kupitia na uhifadhi wa wanyamapori.
Kwa hiyo katika hitimisho kubwa ambalo tumeleta kama mapendekezo yetu ni kwamba vijiji vyote ambavyo mapito ya wanyamapori yapo katika maeneo yao na hawana mipango ya matumizi bora ya ardhi, vijiji hivi vyote vitengeneze mipango ya matumizi bora ya ardhi. Kwa maana watenge eneo la makazi, watenge maeneo ya kuchunga, watenge maeneo ya kilimo, watenge maeneo ya hifadhi za misitu, lakini kubwa zaidi watenge eneo ambalo wanyamapori watakuwa wanapita. Na baada ya shoroba kuwa imewekwa, basi serikali za vijiji zisimamie matumizi ya kuzilinda shoroba katika maeneo yao. Kwa hiyo hilo ndio pendekezo kubwa.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari.